Na leo nataka nikufundishe jinsi ya kujaza mafuta kwenye gari wewe mwenyewe hapa Marekani, kwa sababu mimi nilipoanza kuendesha, kati ya vitu vilivyonipa shida siku ya kwanza, nililazimika kuomba watu waliokuwa pale katika kituo cha mafuta kunisaidia jinsi ya kujaza mafuta mwenyewe, kwa sababu tumezoea kule nyumbani, ukifika kituo cha mafuta unakuta mtu mhudumu ambaye anakusaidia kuweka mafuta kwenye gari lako. Lakini leo naomba nikufundishe jinsi ya kujaza mafuta mwenyewe. Kwa gari langu hili hapa nimepaki hapa. Kitu cha kwanza unazima injini ya gari lako, gari lisiwe linawaka kwa ajili ya usalama. Alafu cha pili, unahakikisha umesimamisha gari lako upande ambao kile kitufe cha kuingizia mafuta kipo. Kwa hiyo mimi gari langu unaona ni hiki hapa. Kwa hiyo na mimi nimesimama umbali wa kama mita 1 hivi kutoka kwenye mashine ilipo. Gari langu linachukua mafuta ya kawaida regular. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi ya kujaza mafuta mwenyewe. Kwa hatua ya kwanza ni kufanya malipo, kwa sababu lazima ulipie kwanza. Ukishalipia ndipo wanaweza wakakuruhusu kufanya mambo mengine. Na mimi nitalipia kwa kutumia kadi yangu ya Visa ambayo ni hii hapa, imezeeka lakini usijali. Kwa hiyo cha kwanza nitaingiza kadi yangu na kusubiri. Ina process. Alafu inataka niingize namba ya siri, nami naingiza namba ya siri. Alafu ukishaingiza namba ya siri unabonyeza enter. Na mimi na enter. Nasubiri. Wananiambia niondoe kadi, nami natoa kadi yangu. Sasa naambiwa niondoe kidude cha kuwekea mafuta ambayo ni mashine hii hapa. Halafu na kuchagua ni mafuta ya aina gani nataka, na mimi nataka regular. Kwa hiyo nachukua kitufe changu namna hii, halafu ninachagua sasa ninataka mafuta ya aina gani, na hapa mimi nataka regular, kwa hiyo nitabonyeza hapa namna hiyo. Nikishabonyeza ninarudi sasa kwenye gari langu kwa ajili ya kuja kuweka mafuta. Kwa hiyo ninabonyeza hapa au inategemea na gari lako linafungua namna gani. Magari mengine unatakiwa kufungulia kule mbele kwa dereva, lakini hili hapa kwa sababu ni gari jipya kidogo, nimekodi si langu. Kwa hiyo unafungua namna hii, na unafungua njia kabisa hii ya kuingizia mafuta namna hii, na huku umeshikilia mkono wako wa kuingizia mafuta. Kumbuka kuna kitufe cha kubonyeza hapa kama trigger ambayo inasaidia kuleta mafuta yaingie ndani. Kwa nitaingiza mdomo huu ndani namna hii. Ukishagota sasa ndipo ninachukua hiki kitufe ninakibonyeza namna hii. Sasa kuna kadude haka hapa ambako kazi yake kanaweza kakakusaidia ukaendelea kuweka mafuta hata kama haujashikilia namna hii. Unaweza ukapeleka namna hii. Kuna vitufe hapa vitatu ambavyo unaweza ukaegemeza hichi kidude kwa ajili ya kusababisha kikusaidie. Kwa hiyo sasa hivi nimeachia mikono yangu kama unavyoona, na mafuta yanaendelea kuingizwa. Kwa baada ya mafuta kujaa itaniambia kwamba mafuta yamejaa, nami nitakuwa nimemaliza kujaza. Wakati huo huo ni kama kawaida itakuwa inakuonyesha kwamba mafuta yako ni kiasi gani yanaingia na dola ngapi umetumia mpaka sasa. Kwa sasa hivi tayari huko juu namba za juu ni pesa, namba za chini ni gallon. Tayari imeisha. Kwa hiyo umesikia kilipomaliza kilifyatuka chenyewe kuonyesha kwamba tayari kimemaliza kuweka mafuta. Kwa hiyo ninaondoa hii nazo na kuirudisha pale pale nilipoitoa. Kwa kabla hujairudisha maana yake bado unaendelea kuweka mafuta, haiwezi kuhesabu kwamba umemaliza. Kwa hiyo nikishairudisha namna hii na kuigotesha tena, hapo itakuwa kwamba nimemaliza rasmi kuweka mafuta na ninarudi kwenye gari langu na kufunga hii milango yangu. Hakikisha unafunga vizuri na kurudishia. Basi tayari. Kwa hiyo mafuta jumla nimeweka dola 23.6 na ilikuwa jumla ya galoni 8.5. Tayari. Sasa risiti sijui naipataje?
Nafikiri nimechelewa, lakini ulitakiwa kubonyeza hapa na kwa ajili ya kupata risiti. Nafikiri mimi nimechelewa, lakini hakuna shida. Kwa unaweza ukajipatia risiti hapa au kuingia kwenye ofisi mle ndani. Pembeni mara nyingi kunakuwa na ofisi, na mimi nimejaza kwenye kituo cha Circle K, kwa hiyo unaweza kuingia mle ndani na kuomba risiti yako kama unaihitaji. Hivyo ndivyo namna ya kujaza mafuta kwa urahisi wewe mwenyewe bila kutegemea msaada wa mtu hapa Marekani katika maeneo mengi. Na hapa niko Orlando, Florida.